إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, vijana ndiyo nguzo ya umma. Vijana ndiyo watu wa kesho. Vijana wakiwa wema, umma unafanikiwa. Lakini pia vijana wakiwa wema ni furaha ya wazazi wao na pia ni furaha ya umma wote. Ndugu zangu Waislamu, kuelezea furaha ya wazazi ikiwa vijana watakuwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala anawakutanisha wazazi na watoto wao peponi. Ikiwa watoto watafuatia wema wa wazazi wao, Allah subhanahu wa ta'ala atawatunuku wazazi hao kwa kuwaingiza peponi watoto wao ikiwa ni wema na kuwaweka pamoja. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Allah anasema, na wale walioamini na watoto wao wakawafuatia katika imani, tutawakutanisha nao. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao peponi. Wama alatnahum min amalihim min shay, na hatutawapunguzia lolote katika amali zao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu atalipwa kwa vile alivyofanya. Aljazau min jinsi al-amal. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hiyo mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto wema. Kabla hawajapata watoto walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape watoto wema. Nabii Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam يقول رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. E Mola wangu, nijalie mimi ni mwenye kusimamisha sala, mimi na watoto wangu. E Mola wangu, zikubali dua zangu. Rabbi ja'alni muqima as-salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Watoto wanahitaji dua za wazazi ili watoto wafuate imani za wazazi na amali njema za wazazi. Inahitaji dua pamoja na juhudi kubwa za wazazi, lakini kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanye wema watoto hawa.
Kama walivyokuwa mitume alayhi salatu wassalam wakimuomba Allah hilo. Nabii Zakaria alayhi salam qal rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. E Mola wangu, nipe kutoka kwako watoto wema. E Mola wangu, wewe unasikia dua. Nabii Zakaria alayhi salam akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha ni sunna kwa wazazi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto wao wawe wema, vijana wao wawe wema, wasiwe waovu. Wa hakadha kullu rajulin salih, kila mtu mwema. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Mtu anatakiwa kabla hajapata mtoto na baada ya kupata mtoto amuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua hiyo. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, e Mola wangu niwafikishe kushukuru neema zako ulizonineemesha mimi, wa ala walidayya, na wazazi wangu, wa aslih li fi dhurriyyati, watengeneze watoto wangu pia wawe wema. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah, niwafikishe nifanye amali njema unazozipenda. Wa aslih li fi dhurriyyati, watengeneze watoto wangu. Inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin, mimi nimetubia kwako na mimi ni katika wenye kujisalimisha kwako. Hakadha kullu rajulin salih, kila mtu mwema anatakiwa amuombe Allah mara kwa mara kuwaombea watoto wake hao. Juhudi za mtu kwa malezi ya watoto hazitoshi bila kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, vijana hawa wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitufundisha malezi bora ya vijana hawa kwamba mzazi anatakiwa amuamrishe mtoto wake masala ya ibada tangu ni mdogo, kabla albulugh. Kabla albulugh, watoto wadogo waamrishwe kufanya ibada kabla albulugh. Wana sinu tamyiz, miaka 7, miaka 8, kuanzia miaka 7 ni watoto ambao wanaweza wakafanya ibada, wakafundishwa ibada na wakazifanya sawa sawa, tayari sinu tamyiz miaka 7. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Abi Daud an Amr bin Shu'aib radiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam muru auladakum bis-salat li 7 sinin, muru auladakum bis-salat li 7, waamrisheni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7. Muru auladakum bis-salah li 7, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wa hum abna'u 7, wakati wao ni watoto wa miaka 7 tu, waamrisheni kuswali. Wadhribuhum alaiha li'ashr, wachapeni wakiwacha sala wakiwa na miaka 10, wachapeni wakiwacha sala. Mafundisho ya Mtume sallam na maelekezo ya Mtume sallam kwa watoto. Wazazi wanafundishwa na Mtume sallam jambo hili, muru auladakum bisalah wa hum abna'u 7, waamrisheni watoto wenu sala na hali wao ni watoto wa miaka 7 tu. Nani katika sisi ndugu zangu Waislamu, illa man rahimallah, nani katika sisi anayemwamrisha mtoto wake ende kuswali na miaka 7?
Eti tunawaonea huruma, kumbe tunawavuruga, tunawaharibu watoto wetu. Huwezi kumwamsha mtoto wako ana miaka 10 eti unamwonea huruma, muache alale. Aidha ni baba au mama anamkataza baba asimuamshe mtoto wa miaka 7, miaka 10, eti yeye bado hajawajibika kusali. Naam, lakini ndiyo mafundisho ya Mtume SAW sallam hayo. Wadhribuhum alaiha wa hum abna'u ashr, wachapeni wakiwacha sala na hali wao ni watoto wa miaka 10. Nani katika sisi anayemchapa mtoto wake wa miaka 7, miaka 10? Miaka 10 anamchapa mtoto kwa sababu haendi kusali. Nani katika sisi? Wafarriquhum fil madaji, wafarikisheni katika sehemu za kulala, msiwalaze pamoja watoto hao wakifika umri wa miaka 10. Mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka kwamba mtoto unapomkuza kiibada kuanzia miaka 7, yule mtoto anakulia katika ibada, anainukia katika ibada. Baadaye hata ukukumwamrisha anakwenda mwenyewe msikitini, kwa sababu umeanza kumwamrisha ukafuata maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini baada ya miaka 7 mtoto anasoma, mtoto amemaliza mtihani wa sekondari, unamwamrisha kusali wapi? Unamwamrisha kusali wapi? Umewacha mafundisho ya Mtume, umewacha maelekezo ya Mtume. Ni vigumu sana mtoto huyo sasa kusali baada ya kwamba ana miaka 19 na 20. Lakini miaka 7 ukafuata sunna na amri ya Mtume sallam, mtoto yule atakulia katika ibada. Kila swala unamshika mkono unakwenda naye msikitini, kila swala unamshika mkono unakwenda naye msikitini, mtoto huyu anakulia katika ibada. Wayansha unashi'ul fityani fina ala ma kana awadahu abuhu, wayansha unashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Mtoto anakulia katika sisi vile alivyozoezeshwa na baba yake. Mtoto ukimzoezesha ibada anakwenda katika ibada. Siyam miaka 7, miaka 8 anafunga mtoto siyam, anafunga kwa sababu nini? Baba amemzoezesha siyam na kufunga Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, vijana hawa tujue kwamba ndio watakaonufaisha wazazi wao, wazazi wakiwa wamefariki. Wazazi wakifariki, watoto wapo duniani, watoto hao wanawafaa wazazi wao kwa dua. Dua zinamfikia mzazi na ana thawabu mzazi wake kwa dua za mtoto huyo. Fi sahihi Muslim عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة. إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema akifa mwanadamu amali zake hukatika, hana thawabu tena, hafanyi amali, amefariki, ameshazikwa. Idha mata al-insan inqata'a amaluhu, mtu akifa amali zake zimekatika, hana thawabu anazopata katika kabr, illa min thalatha, isipokuwa kwa mambo matatu thawabu zinaendelea hata kama amezikwa. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa kwa sadaka inayoendelea, wakfu. Ameweka wakfu msikiti, ameweka wakfu masahif, ameweka wakfu kisima, thawabu zinaendelea kwa sadaqatin jariya, wakfu. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu inayopatiwa manufaa. Alifundisha watu ilmu, watu wanapata manufaa kwa ilmu yake, pia hiyo ni sadaqatin jariya, thawabu zinaendelea kwa yule hata kama yuko kabri miaka na miaka. Au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema anayemuombea mzazi huyo. Au waladin salih, au mtoto mwema. Mtume amemtia salih, hakusema au walad, qala au waladin salih, au mtoto mwema atakayemuombea mzazi huyo, pia dua zake zinamfikia. Quyida bisalih, mtoto amewekewa sharti ya saleh, mtoto mwema. Ina maana mtoto muovu hata akimwombea dua hizo hazikubaliwi. Kwanza hajui kuomba mtoto muovu, Mtoto muovu ataomba nini? Na hajui hata kumuomba Allah hajui. Idhan au waladin salih yad'u la, mtoto mwema atakayemwombea mzazi wake dua zile zinamfikia. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Wa hakadha alaulad, watoto wanatakiwa waombee wazazi wao waliofariki mara kwa mara. Katika sujud akiswali amwombee mzazi wake na wazazi wake, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Watoto wanatakiwa wasisahau dua hiyo. Kwa hiyo watoto wema ndio ambao wakimuombea, wakiwaombea wazazi wao dua zinamfikia. Bali kullu amalin salih, kila amali njema anayoifanya mtoto mwema thawabu zinamfikia mzazi wake. Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkam al-janaiz يقول ما يفعله الولد الصالح من الأعمال الصالحة فإن لوالديه مثل أجره. Analolifanya mtoto mwema katika amali njema, wazazi wake wana mfano wa thawabu zake. Mtoto huyu mwema, wazazi wana mfano wa thawabu zake. Mtoto mwema akisali, wazazi wana thawabu. Mtoto mwema akitoa sadaka, wazazi wana thawabu. Mtoto mwema akifunga saumu yake ya Ramadhani, wazazi wana thawabu. Kullu amalin salih, kila amali njema wanaofanya mtoto mwema, wazazi wana thawabu. Walidhalik Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah fi sahihi Muslim wada'a baban unwanuhu babu ma yaf'aluhu au ma yablughu al-insana min ath-thawab ba'da wafatihi. Huu ni mlango unaoelezea thawabu zinazomfikia mzazi au mtu baada ya kufa kwake, kwamba mtu zinamfikia amali njema, thawabu za amali njema alizozifanya mtoto wake mwema zinamfikia thawabu hizo, kila amali njema. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Idhan, ndugu zangu Waislamu, tunawajibika kuwafundisha watoto wetu na vijana wetu na kuwapa malezi bora ya Uislamu, kuwapa malezi bora ya Uislamu. Watoto hawa wanapopewa malezi bora ya Uislamu, la shaka baada dua Allah subhanahu wa ta'ala anawaongoza, wanakuwa watoto wema. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi anajua tabia za baadhi ya vijana wa Kiislamu, mmomonyoko wa maadili yao, tabia zao chafu, vitendo vyao viovu vinavyofanyika katika nchi zetu. Kila mmoja katika Muislamu anajua jambo la kusikitisha sana kwamba baadhi ya vijana wa Kiislamu wako na tabia chafu, wako na tabia mbaya, wavulana na wasichana, kwa sababu ya kuweka mbali mafundisho ya dini yao. Vijana hawa wako mbali na Uislamu, wala hawatilii umuhimu mafundisho ya Uislamu. Tabia walizonazo sio za Kiislamu. Kila mmoja anajua hilo, hakuna anayepinga hilo hapa. Utovu wa adabu, utovu wa heshima wa watoto hawa, vijana hawa wa Kiislamu. Kuna watu wanaotoa sababu na hoja kwamba ni ukosefu wa ajira ndio maana watoto wanaiba, ni waizi, ni vibaka kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Lakini hapana, si ukosefu wa ajira, ni ukosefu wa malezi bora ya Uislamu. Hii ndiyo sababu kuu ya vijana hawa kuwa waizi, ndiyo sababu kuu ya vijana hawa kuwa ni vibaka, kukosa malezi bora ya Kiislamu. Na hii ni kwa sababu kuna vijana wengi ambao hawana ajira. Wapo vijana ambao hawana ajira, lakini dini na malezi bora ya Uislamu yamewafanya watoto hao wawe na subra. Hawana ajira, hawana pesa, lakini tabia zao ni za Kiislamu kwa sababu wamepata malezi bora ya Uislamu. Yale malezi yanawazuia na tabia hizo mbaya. Malezi ya Kiislamu yanawazuia na wizi. Malezi ya Kiislamu yanawazuia na tabia chafu na tabia mbaya. Malezi ya Kiislamu.
Wapo vijana hawana ajira, lakini wana adabu, wana tabia za Kiislamu kwa sababu wamelelewa malezi ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaelekeza lawama kwa wazazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekeza lawama kwa wazazi ikiwa watoto wana tabia mbaya, hawana malezi mazuri, hawana adabu nzuri. Mtume anaelekeza lawama kwa wazazi. Fi sahihain an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullu mauludin yuladu ala alfitra, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mtume anasema kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu. Kullu maulud, hii ni kullu kama ile ya kullu bid'atin dhalala, ndio hii kullu mauludin yuladu ala alfitra. Kila mtoto anayezaliwa, mtoto yoyote, hata akizaliwa na pagani, hata akizaliwa na baniani, mtoto anazaliwa katika umbile la Kiislamu. Fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisanihi. Mtume anasema wazazi wake ndio watakomtia katika Uyahudi au katika Ukristo au katika umajusi wa kuabudu moto na jua. Wazazi wake, fa abawahu yuhawidanihi au yunasirani au yumajisanihi kama tuntaju albahima bahimatan jamaa hal tuhissuna fiha min jadaa. Thumma qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Mtume anasema hivyo, kila mtoto anayezaliwa anazaliwa katika umbile sahihi la Uislamu, lakini wazazi wake ndio wanamtia katika Uyahudi au katika Ukristo au katika umajusi wa kuabudu jua na moto. Vipi wanafanya nini? Si kwamba wanamshika mkono kwenda kanisani, la. Kumtelekeza mtoto, hawampi malezi ya Kiislamu, wamemtelekeza mtoto wao mpaka ameingia katika Uyahudi au Ukristo. Fa abawahu yuhawidani au yunasirani au yumajisani. Mtume anatoa mfano kama tuntajul bahima bahimatan jamaa, kama mnyama anavyozaliwa, anazaliwa hali ya kuwa viungo vyake viko kamili. Hal tuhisuna fiha min jadaa, mnamkuta mnyama akizaliwa sikio limekatwa? La. Baadaye, baada ya kuzaliwa mnyama yule, mbuzi yule, yule mchungaji atamkata sikio au atapigwa pembe na wenzake akatike sikio, lakini anazaliwa kamili. Ndivyo kiumbe chochote, mtoto yoyote anazaliwa katika umbile la Kiislamu sahihi. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi tuna hoja kwamba watoto wa siku hizi ni wabaya, watoto wa siku hizi ni wabaya, wakati huu ni mbaya. Hakuna watoto wa siku, watoto ni sisi wenyewe ndio watoto wetu. Siku hazizai watoto. Watoto wa siku hizi hawafai. Hapana, siku hazina watoto, ndugu zangu Waislamu. Wakati sio mbaya, ni sisi ndio wabaya, sisi ndio wazembe, tunazembea malezi mazuri ya Kiislamu, tunazembea, tunayawacha. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wanahju dha zamani bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana. Mmoja anasema hivyo, tunatia aibu na kukashifu zama zetu wakati aibu iko kwetu. Naibu zamanana wal aibu fina, tunakashifu na kutia aibu zama zetu wakati aibu ziko kwetu. Wama li zamanina aibun siwana, zama zetu hazina aibu, hazina kasoro, aibu iko kwetu. Wanahju dha zamani bighairi dhambi, tunazikashifu zama bila ya kosa lolote. Walau nataqa zamanu lana hajana, lau zama zilikuwa zinatamka zina ulimi zingetukashifu sisi ndio wenye makosa, si zama. Hakadha ndugu zangu Waislamu, sisi tuna makosa mengi, tunatakiwa tujirekebishe, tuwe malezi bora ya Kiislamu, sio malezi yoyote, si bora malezi, la, malezi bora ya Uislamu ndio unaotakiwa. Na tuna mifano ndugu zangu Waislamu, msiseme hili jambo ni gumu, labda mambo wakati wa masahaba. Hapana, wakati wetu huu tunawaona wazazi na watoto wao wema, tunawaona humu humu, tunawaona watoto wao wema, wana heshima nzuri, wana adabu nzuri. Ni jambo linalowezekana, si kwamba jambo haliwezekani, la hasha.
Allah hakutuwekea jambo isipokuwa linawezekana kwetu. Allah ametuumba sisi, akatuumba vitendo vyetu, anajua kwamba jambo hili linawezekana, wanaliweza, akatuumbia. Kwa hiyo kila mmoja anaweza hivyo, na kama hawezi apate ushirikiano na wenzake, ajaribu kutafuta ushirikiano na wenzake. Na Waislamu wanatakiwa washirikiane naye kwa ajili ya malezi mazuri haya ya Kiislamu, ili watoto wetu watufae tukifariki. Lakini watoto wetu wamekuwa waovu, ni aibu, ni masikitiko makubwa kwamba watoto wana majina ya Kiislamu lakini hawajui lolote katika Uislamu. Watoto wana majina mazuri ya Kiislamu lakini hawashughuliki lolote katika mambo ya Uislamu. Hii ni aibu kwetu, ni masikitiko kwetu ndugu zangu Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, yaqulu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Enyi mlioamini, kingeni nafsi zenu na ahli zenu, wake zenu, watoto wenu, pia muwakinge na moto. Ina maana muwalee malezi mazuri. Ukienda msikitini, mtafute mtoto ende naye msikitini, usimwache nyuma. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaika ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum, wasimamizi wa moto huo ni malaika wakali wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah aliyowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya wanaoamrishwa. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.